Habari.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitoe wito kwa ndugu zangu. Kipindi hichi cha Kwaresma ni kipindi ambacho tunatazamia tutendeane mema, ukarimu wa kutosha, na hasa kwa wahitaji. Na nitumie nafasi kutoa wito. Kama mnavyojua, katika dayosisi yetu tunacho kituo chetu cha watoto yatima pale Matiazo. Wengi wa watoto walioko pale wametokana na mazingira tofauti tofauti, na watoto ambao wanatupwa na wamama zao baada ya kuzaliwa, na watu wanaokota wanawapeleka pale. Lakini kuna watoto ambao wanazaliwa alafu mzazi anafariki, kwa hiyo wanapelekwa pale. Lakini kuna wengine tumeambiwa wanazaliwa na akina mama ambao akili zao haziko vizuri, hawezi kuwalea vizuri watoto wale, kwa hiyo wanapelekwa pale. Ni watoto wanakuwa wako pale tu wengi. Na miaka hivi karibuni makanisa yetu mengi au watu wachache wachache wamekuwa wakijigrupu na kwenda kupeleka misaada pale Matiazo. Nitoe wito kwamba tunao wahitaji wengi ikiwemo na hao watoto yatima. Naweza mkawa kikundi cha kwaya, naweza mkaamua wazee. Jana mtaa mmoja pale kanisa kuu, mtaa wa Murubona, walienda Matiazo kupeleka misaada kwa watoto. Naweza mkawa wana fellowship, naweza mkawa kanisa zima mkajipanga. Inatubariki na inabariki sana. Wengine katikati yetu hapa huenda tumelelewa katika mazingira ya uyatima. Wengine, mimi nililelewa na wazazi wangu wote, na mama yangu alifariki nilishakuwa mkubwa, nilishamaliza shule. Lakini wako ambao wengine hata mzazi wake hamjui, maisha ya uyatima. Kwa hiyo niombe sana katika kipindi cha Kwaresma mpaka tunapomaliza hizo siku 40 zijazo, basi tujitengeneze kuwaza namna ambavyo tutamshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante, umetulinda, tumetembea nawe katika kipindi hichi, na sasa na sisi tunaenda kutoa sadaka huko Matiazo kwa ajili ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu tunazopewa na Mungu, msifikiri kwamba zinatoka tu kwa Mungu moja kwa moja. Kwa maana gani? Zinatoka kwetu, alafu Mungu akiangalia mioyo yetu anasema huyu kweli niendelee kumbariki. Ndivyo inavyokuwa. Kwa kadri unavyotoa ndivyo Mungu anavyokubariki. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwenu ndugu zangu wa Dayosisi ya Western Tanganyika, katika kipindi hiki cha mfungo, basi tuwaze namna ya kufika pale Matiazo kuwasaidia watoto wale yatima ambao kwa kweli wanaishi maisha ambayo tungetamani waishi ya kawaida, kila mtoto abaki na mzazi wake nyumbani, lakini imeshindikana kwa sababu ya hizo sababu ambazo nimezitoa. Bwana asifiwe. Tambuka oye! Asante.
DWT Habari.